Watu ni wengi, watu ni wengi sana. Nadhani kila mtu yuko fresh kabisa. Ukiambia upige push up 5 unapiga, lakini kama unakuwa una shida kidogo, tunaendelea kukuombea upate ile nafuu ya afya, lakini pia tukiendelea kumshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikipata, lakini pamoja na kuendelea kukitafuta ndani ya Mugisports. Hili ndio chimbo pekee ambalo litakuwa likikuletea taarifa zile za kimichezo, uchambuzi, lakini kila kitu ambacho mmekuwa mkiendelea kukionyesha, kwa maana kwamba support kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Kama ni mgeni, karibu sana. Leo nimeamka na vibe kubwa kwa sababu watu wamezidi kuonyesha ile support kubwa kwa kuendelea kulike video zetu, kusubscribe kwenye channel yetu. Hivi ndo namna ambavyo vitu vizuri vinakuwa. Tuendelee kuwa pamoja. Leo tunakuletea first 11 ya wachezaji ambao ni wa kigeni, lakini pia katika namna ambayo tutaendelea kukuchambulia katika wachezaji ambao watakuwa wakiingia katika first 11, tutakwambia kwa nini kaingia, lakini pia tutakutajia baadhi ya watu ambao wangeweza kuingia lakini na kwa nini hawajaingia. Kwa hiyo hii ni Mugisports, endelea kuwa nasi katika kuendelea kutusikiliza na kufuatilia kile kitu ambacho tumekuwa tukikuandalia na kile kitu ambacho umekuwa ukikipenda ndani ya mpira wa ndani wa Bongo, lakini katika Mugisports kile ambacho tumekuwa tukikiendelea kila siku umezidi kukionyesha support kubwa. Watu ni wengi sana, watu wanazidi kuwa karibu nasi katika kile ambacho tumekuwa tukikuandalia. Tukianza na golikipa, na golini tutamweka Djigui Diarra, golikipa ambaye amekuwa akionyesha quality kubwa katika namna ambayo tunasema katika modern days, katika uchezaji wa mpira ambao umekuwa wa kisasa. Ameonekana kabisa akiwa ana uwezo wa kucontrol mpira, lakini pia ameonekana akiwa ana uwezo wa kuanzisha na kupiga pasi zile ambazo zinaweza zikavunja mstari mmoja, miwili, mitatu na zikafika na zikatengeneza hatari ile ya kimchezo. Lakini pia kwenye kusimamisha mashuti, kwa maana kwamba kusave au kudaka, ni mchezaji ambaye anaonekana ana quality kubwa ya kuweza kusave zile shoots, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucommunicate na wachezaji ambao wamekuwa wakihusika kwenye defense. Ni mchezaji ambaye anaonyesha karata kubwa, ni mchezaji ambaye amekuja kuonyesha ushindani mkubwa kwa Manula, lakini pia katika makipa ambao tunaendelea kuzalisha ndani wamezidi kupata mfano mzuri kutoka kwa bwana Diarra. Lakini katika namna ambayo imekuwa ya pekee ni kwamba Diarra ameonyesha anaweza kukaa mbele ya wachezaji ambao golikipa aliyesajiliwa kutoka FC Rabat hatujamuona zaidi ya kumuona katika michezo ambayo imechezwa huko FC Rabat akiwa kama golikipa namba 1, Simba wamemchukua kule. Lakini pia golikipa wa Azam Idrisu na bwana Ahmada wameonekana kabisa wakisajiliwa pesa nyingi, lakini difference ambayo wameonyesha ni sio kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka mbele ya bwana Diarra, ni mchezaji ambaye ameonyesha quality kubwa. Lakini pia katika sehemu ya beki namba 2 upande wa kulia tutamchagua bwana Yao Atara kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha ana uwezo mkubwa wa kuinvert kwenye maeneo mengi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuinvert kupanda akicheza kama fullback, akipanda kabisa katika sehemu ile ambayo kwa sometimes huwa inaachwa na Max Nzengeli akienda kuikava na kuicheza katika usahihi mkubwa sana.
Alisusa wakidhani kwamba anapiga cross. John Mwanda alichouona ni kutulia mpira utizama katika kamba. Yao Kouassi mwite Achii, anaandika goli la tatu kwa wananchi Young Africans.
Lakini pia ni mchezaji ambaye anaonekana ana nguvu, ana skills, lakini pia ana uwezo wa kuelewa mchezo kirahisi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuingia kwenye nafasi ambazo zimekuwa zikiachwa wazi na baadhi ya wachezaji, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya rotation kirahisi zaidi katika hizo nafasi ambazo zimekuwa zikiachwa na watu ambao wakiwa wachezaji wenzake ambao wameanza katika position nyingine. Ni mchezaji ambaye atafanya vikubwa katika ligi, lakini pia ana uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho tumekuwa tukikiona kwa bwana Kapombe, ama akafanya kama vile ambavyo Kapombe amekuwa akifanya. Kwa katika wachezaji wa kigeni bwana Yao tunampa ubavu wa kulia bila kuwa na ushindani wa mtu yeyote. Beki namba 3 tumempa bwana Sidibe, mchezaji ambaye anaonekana atakuja kufanya difference kubwa. Ni mchezaji ambaye ana skills, lakini pia ana uwezo wa kupiga mipira ambayo iliyokufa, ana uwezo wa kupiga free kicks, lakini ana uwezo wa kupiga kona. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri kabisa kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiwa katika modern player, lazima uwe una uwezo wa kushambulia, uwe una uwezo wa kupiga pasi za mwisho, uwe una uwezo wa kurudi kukaba kwa spidi kubwa. Bwana Romarisa ni mchezaji ambaye amefanya vizuri katika msimu ambao ulioisha, lakini still bwana Sidibe ana uwezo wa kuoffer energy kubwa kuliko Romarisa. Yes, Romarisa ni mchezaji mzuri, lakini Sidibe anaenda kukaa katika nafasi ambayo Romarisa ambayo ameweza kuiacha, lakini kwa maana kwamba Romarisa still bado ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa juu ya Sidibe kwenye hii nafasi. Kwa hiyo tutaendelea kukutolea hii listi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Lakini beki ya kati tunaenda kukutajia bwana Inonga na bwana Shemalon. Ni wachezaji ambao wanaonekana kabisa wana uwezo mkubwa wa kucontrol ball control, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu. Kwa hiyo kwa maana kwamba namba 5 atakaa Che Malone, lakini namba 4 atakaa bwana Inonga. Inonga no doubt ni mchezaji ambaye amecheza katika ligi yetu kwa muda mrefu, ana uwezo mkubwa wa kucheza katika hii nafasi, ameonyesha uwezo wa kuwa na uwezo, ana nguvu, lakini pia anapiga tackle nzuri, lakini pia ana uwezo wa kucommunicate na kudrive team, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Ameonyesha mara kadhaa akifunga mipira ile ya kona, lakini pia fouls, akifunga mipira ya kichwa, akifunga mipira ya miguu, anaonekana kabisa ana uwezo wa kufanya hivyo. Che Malone kwa kipindi kifupi ambacho amecheza Simba ametuonyesha kabisa kwamba ana uwezo wa kukaa mbele ya bwana Amoa, kutokana na kwamba Amoa ameonekana mchezaji ambaye akiwa anafanya makosa mengi ambayo amekuwa yakigharimu Azam katika namna ambazo zimekuwa zikikosi kwenye vitu ambavyo ni vile dedicate. Lakini bwana Onyango ni mchezaji ambaye hakutakiwa kabisa hata kubaki nchini, kwa sababu ni mchezaji ambaye yes amecheza msimu mzuri Simba, lakini ameonekana akiwa ana consistency ya makosa na makosa ambayo yana lead kwenye goli moja kwa moja. Sasa ukiangalia katika modern football, hautakiwi kuwa mchezaji ambaye una makosa mengi ambayo yanaigharimu timu katika namna ambayo ni ya kufungwa. Kwa hiyo Onyango ameonekana kabisa akitengeneza makosa mengi na mara nyingi mfululizo, na makosa hayo yamekuwa yakiigharimu Simba wazi kabisa, na nadhani kama kuna mtu anaweza kabisa hichi kitu, lakini ni mchezaji ambaye Simba walitakiwa kufanya direct sale, kumuuza kabisa. Ni mchezaji ambaye hauwezi kumtegemea katika misimu ambayo imekuwa ikifuatia. Lakini tukiendelea katika na sehemu ya kiungo, tunaweka namba 6 wetu bwana Aucho. Ni mchezaji ambaye ni very perfect, ni mchezaji ambaye ana consistency, ni mchezaji ambaye yuko composed, ana utulivu ambao umekuwa ni mkubwa sana na ni mfano mkubwa sana kwa viungo ambao tumekuwa tukizalisha nchini na mchezaji ambaye ameonyesha difference kubwa. Ukiangalia kwenye nafasi yake tungeweza kumweka bwana Kanuti, lakini pia Ngoma. Tunaweza tukasema sasa Kanuti ni mchezaji ambaye yes amecheza vizuri Simba, lakini kuna ule ubora zaidi ambao bwana Aucho anao. Tungeweza kumweka Ngoma katika hii nafasi, lakini Ngoma ni mchezaji mzuri, ana historia nzuri, CV yake iko fresh, lakini bado hatujaona the best of him katika misimu ambayo tutaendelea kuiona hapo mbele. Kwa hiyo ndani ya hichi kikosi tumeweka Aucho kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikifanya consistent. Kwa hiyo tutaendelea kubadilisha system ya, lakini pia tutaendelea ku-update list hii kutokana na vile ambavyo tutazidi kuendelea kuona mpaka msimu utakapokuwa ukiisha. Namba 7 yetu tumemweka bwana Azizi Ki. Bwana Azizi alionekana akipata shida kidogo msimu uliopita kuingia katika kwenye direct team kutokana na ushindani wa namba uliokuwepo. Bwana Faisal anaonyesha ushindani mkubwa, lakini pia Aziz Ki alionekana kabisa akitoka kwenye shape ile ya uchezaji, kitu ambacho kilionekana kabisa ni ngumu kabisa kwa mchezaji kuingia kwenye timu ambayo ilikuwa very dominant, lakini pia ilikuwa ina aspiration kubwa za kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia Nabi alichocomplain kuhusu Aziz Ki ni kwamba ni mchezaji ambaye alionekana akikosa ile tactical discipline, kwa maana kwamba uwezo wa kurudi kwenye eneo la defense.
Sifia makipa wako, lakini ikiwa ni kabla hajakutana na Stephane Aziz Ki. Hatimaye Young Africans wanaishuhudia bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex.
Lakini msimu huu tumeona kabisa kocha Miguel Gamondi akifanya update kubwa kwa bwana Aziz Ki.
Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kunyanyua.
Anaonekana kabisa ni threat na anaonekana kabisa ana mchango mkubwa ambao anauonyesha mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye anaonekana atafunga magoli mengi zaidi hata wale striker ambao Yanga wanao, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufunga kwenye zile free kicks, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Body structure yake, nguvu, stamina inaonekana vitamsaidia sana ukiangalia na quality ambayo ya ligi ya wachezaji ambao wapo. Kwa hiyo Aziz Ki alichokifanya msimu huu, na kwa maana mechi mbili zilizochezwa na mechi zile za kirafiki, lakini pia mechi zile ambazo tumeziona kabisa kwenye mashindano ya Community Shield, ameonekana kabisa anaweza wa kufanya kitu kikubwa na ni mchezaji ambaye tumemweka kabisa kwenye nafasi ya namba 7 yetu ambayo itakuwa tukiendelea ku-update kila baada ya muda. Namba 8 yetu tumemweka Akaminko, ni mchezaji ambaye ameonyesha quality kubwa kutokea Azam, lakini pia anaonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza katika hii nafasi ya kiungo vizuri zaidi, kwa kuangalia vile ambavyo amekuwa akikifanya msimu uliopita, lakini hata msimu hapa kidogo anaonyesha kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya hichi kitu kizuri kabisa. Kwa sehemu ya Akaminko tungeweza kumweka Bwana Kanut, lakini kiukweli tunaweza tukakubaliana mimi na wewe kwamba Akaminko anaonekana kabisa akionyesha quality kubwa mbele ya Kanut. Lakini namba 9 yetu tumemweka Jean Baleke. Jean Otis Baleke ni mchezaji ambaye ameonyesha quality kubwa kwa msimu uliopita.
Ameingia kipindi kidogo, lakini aliweza kumanage kufunga magoli mengi na kuonyesha kabisa angeweza kufanya competition ya ushindani mkubwa kabisa wa top scorer. Lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa maana kwamba ya kufunga, lakini pia na kuinvolve kwenye mchezo mzima. Kwa hiyo namba 9 yetu tumemweka Jean Othos Baleke mbele ya Dube. Consistency ya Dube kutokuwa na mwendelezo kwa maana ya kwamba majeruhi, lakini pia kutokuwa na kupata namba mbele muda mwingine ya Idris Mbombo. Dube ameonekana kabisa ana uwezo wa kukaa benchi mbele ya Baleke kutokana na kwamba amekuwa afanyi vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika consistency ile pale. Dube ndani ya Azam alikuwa na uwezo wa kudominate, lakini pia kufanya yeye kuwa top scorer wa ligi, lakini katika namna ambayo amekuwa ikishtukiza, Dube ameonekana akifeli mara nyingi kufikia hiyo quality ambayo Baleke ameionyesha kwa msimu mdogo, kwa kipindi kidogo tu akiwa ndani ya Simba. Anaonekana akiuwezo kabisa wa kufunga, lakini pia akiweza kutengeneza nafasi nzuri ya kufunga pale ndani ya Simba. Namba 10 yetu tumemweka Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ni quality yake ni haina kipimo. Kwamba watu wanashangaa kwa nini sijamuweka katika hii nafasi bwana Saido. Yes, Saido ni mchezaji ambaye anaonekana alifunga msimu uliopita, lakini pia alionekana akiwa ana assist nyingi msimu uliopita. Lakini yes, umeweza kufanya hicho hapo. Je, katika kuintegrate game, katika kurotate nafasi, katika namna ya kucontrol mchezo, Chama na bwana Saido ni nani ambaye anaweza akawa na mchango mkubwa katika hizo nafasi? Kwa hiyo ndani ya Mugi Sports tunaona kabisa bwana Saido anahitaji kusubiri kwenye mbao mbele ya Chama, mchezaji ambaye amecheza katika misimu mingi Simba, lakini pia amecheza katika ubora ambao umekuwa ni mkubwa na ubora ambao wa kuigwa katika namna ambayo wachezaji wengi wanaweza kaufuatisha katika hii namna.
Mwamba wa Lusaka, buti wa Kongo Papi ameenda kichwa kichwa, akaambia njoo, shikamo kaka, marhaba Al Habib. Chama kaachia, Mudathir naye ameenda kichwa kichwa, hoi bin Taban chini, wote wawili.
Basi tumeweza kumweka bwana Chama mbele ya bwana Saido, lakini pia Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye ameingia kwenye Bianca, lakini anaonyesha ana ile potential kubwa ndani ya kucheza katika ubora mkubwa, lakini yes, itabidi tujiulize swali, Pacome ambaye amecheza mechi mbili na kutuonyesha kile ambacho anacho, na Chama ambaye katuonyesha uwezo wake mkubwa kwa kipindi kirefu, nani ambaye tutaenda kumchagua mbele ya hawa wawili?
Huu ni fundi Chama kwelikweli, si chama cha kisiasa. Angalia Darizio, maridadi sana, raha duniani kwa wanasimba, amemgeuza akampindua, backing pass maridadi kwelikweli. Oh, wow, wow, bonge la tobo, unamfuata Chama kichwa kichwa, utakufa brother. Mashabiki raha duniani. Angalia ameitingisha, akaambia njoo, chocolate ice cream. Oh, sambuse ameachia, Chama anaivuta, anaangalia, ana drive, weka kila pass, pasi ya kimauaji kweli kweli.
Kwa tutaenda kumchagua bwana Chama kutokana na kile ambacho amekuwa amekifanya, lakini pia ambacho anazidi kutuonyesha msimu huu akiwa ameshafunga goli, lakini pia ameendelea kuonyesha ubora mkubwa ndani ya kiwanja.
Chama Clatous, nani kama yeye? Huyu ni fundi wa kandanda.
Namba 11 yetu tumemweka Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye anaonekana kabisa ana uwezo wa kuinterrogate nafasi nyingi, hasa akiwa katika eneo la pembeni, anaonekana kabisa akiweza kuingia kwenye nafasi ya midfield, hivyo kutengeneza namba kubwa ya wachezaji ambao wapo katikati ya midfield. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana usipokiangalia katika jicho kubwa, kwa maana kwamba ya modern football, mpira unabadilika na mpira ubadilikaji wake unabadilika katika aina hawa wachezaji. Wachezaji wapya wanatengeneza aina mpya ya uchezaji, na aina hiyo mpya ya uchezaji ni tofauti kabisa katika namna ambayo watu wengi wamekuwa wakiielewa huko mwanzo. Lakini sasa hivi tunaona kabisa wachezaji wakiwa katika nafasi ambazo zinakuwa anahitajika kucheza nafasi nyingi ambazo zaidi zaidi katika eneo la uwanja, kwa wakati ambao anahitaji kuwepo katika kila eneo ambalo anahitajika kuwepo kutokana na ile role ambayo anakuwa amepewa. Maxi Mpia Nzengeli ameonekana kabisa akituonyesha na akitufundisha kwamba hicho kitu anaweza kukifanya kwa ukubwa huo mkubwa na kuonyesha kabisa ana uwezo wa kufanya hivyo katika consistency ya kila mechi ambayo amekuwa akicheza. Katika bench tumemweka Rakid, goalkeeper mpya huyu ambaye amesajiliwa na Simba, lakini pia Amoa, Bangala, Ngoma, Romarisa, Saido, Dube na wachezaji ambao wamekuwa wakionekana wanaweza wakacheza Musonda, Miquissone, Onana, ni Bruno Gomez, Pacome, Saido, Amin Saido. Tumeona kabisa wakiona wakepo bwana Onyango na wachezaji ambao yes wana quality nzuri, lakini katika hii tumeona kabisa tuweke wachezaji 7 ambao watakuwa katika bench na wachezaji ambao nimekutajia katika bench akiwepo bwana Rakid, Amoa, Bangala, Ngoma, Romarisa, Saido, Dube ndio wachezaji ambao wana uwezo kabisa wa kuweza kuingia katika hizi nafasi na kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kukuletea taarifa, lakini pia tutaendelea kukuletea uchambuzi mzuri ambao utakuwa ukifanyika ndani ya Mugisports. Lakini tuambie kwenye comments chini hapo kwamba ni kocha yupi unaona kabisa kwamba bwana Miguel Gamondi anaweza kuchukua nafasi ya ukocha kwenye hichi kikosi mbele ya bwana Robertinho, mzee wa objective, ama unaona kabisa ni kocha yupi ambaye wa kigeni ana uwezo wa kukaa kwenye hii nafasi kwenye hichi kikosi ambacho tumekutengenezea ndani ya Mugisports? Tuambie kwenye comment, lakini pia bila kusahau, kama leo ni mgeni, endelea kusubscribe na tuambie kwenye sehemu ya comment, bwana family, andika neno familia. Ni sehemu ambayo tumekuwa ni utaratibu wetu ambao tumekuwa watu wakiufanya, kwa maana kwamba ukiwa memba mpya ambaye umesubscribe kwenye channel yetu unafanyia kutuandikia kama familia yetu tujue memba mpya ameingia, au usipoandika pia ni sawa. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kulike video. Watu ni wengi, watu ni wengi sana ndani ya Mugisports. Ndio chimo pekee ambalo limekuwa la kupata taarifa na uchambuzi yakinifu, uchambuzi ambao watu wengi wamekuwa wakiupenda.